Ni msururu wa malori ambayo yameegeshwa katika eneo la barabara ya Ubungo Maziwa, ambayo yamekuwa yanaleta kero kwa watumiaji kutokana na kusababisha foleni pamoja na msongamano. Watumiaji wa barabara hiyo wanakumbana na adha hivi sasa, huku wengine wakijikuta wanahatarisha maisha yao, kama ambavyo Jumatatu hii asubuhi Azam News imeshuhudia mtembea kwa miguu akisukumwa na gari kutokana na ufinyu wa barabara.
Kwa ni kero kwa sababu wanapaki kwenye njia yenyewe ni ya magari mawili. Kwa hiyo unakuta tayari upande mmoja ameziba. Kwa hiyo unakuta hata wakati labda magari mengine kupishana, pengine yanapita makubwa, kwa katika ile kupishana inakuwa ni ngumu sana.
Tembea kwa miguu inabidi kule sasa waondoke, waje maeneo mengine huko, sababu ukikaa ukitembea mule na sehemu yenyewe ya nani ni fupi, pikipiki zinapita hapo hapo, kila kitu zinapita hapo hapo, unaweza ukagongwa.
Hii hali hii barabara sio ya kuweka magari makubwa kama haya, yatafutiwe njia nyingine ili yanapoingia pale bandarini labda yaingilie kwa njia ile ya kule ya Morogoro Road.
Kero ni mpaka kwa madereva wa malori, ambapo wengine wanalazimisha kuegesha barabarani kwa zaidi ya siku 3.
Hapa leo mimi niko na siku ya tatu, niko kwenye foleni na gari yangu kama ya saba kukunja hii kona ya kutoka barabara kubwa kuingia hii kona ya kuelekea tunakoenda kushushia. Usalama wetu unakuwa ni mdogo, cha kwanza. Kumekuwa kuna tabia hatarishi kama za vibaka, upolaji.
Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS wameeleza hatua wanazozichukua kukabiliana na tatizo hilo.
Sisi kama TANROADS ndani ya hizi wiki 2 tumeshamwambia mkandarasi ambaye anafanya kazi kwenye BRT ya awamu ya kwanza, na kuna mradi upo wa ambao unasimamiwa na TANROADS makao makuu, ambako ule mradi wa kuanzia Kimara kuja Ubungo na zile sehemu zile feeder roads ikiwemo hiyo sehemu ya Shekilango hapo kuja kupita kwenye ile bandari kavu ile ICD kuja kutukizia njia ya Mabibo. Kwa hiyo na yenyewe ipo kwenye huo mpango na itafanywa kazi. Swala la haya malori, ongezeko lililopo hapa kwa long term plan ambayo tulionayo na ambayo tumeshaanza, tuna parking ambayo ipo eneo la pale kibanda cha mkaa. Ile parking imewekwa kwa ajili ya malori.
Uegeshaji holela wa malori ni kilio cha muda mrefu katika maeneo mengine ya Dar es Salaam ikiwemo Tabata Mwananchi, Garage, Mabibo na Shekilango. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.